Hii ni Knews Habari.
Ambayo Chama cha Mapinduzi kilikuwa kinafanya michakato ya ndani ya chama chao kwa ajili ya kupata wagombea kwenye uchaguzi wa mwezi wa 10 ambao Chadema sisi tumesema hatutashiriki kwa sababu ya sheria za uchaguzi na kanuni havijabadilika mpaka hivi sasa. Kwa hiyo tumeshuhudia maeneo mbalimbali, lakini tuseme tu kwamba ni haya mambo yalikuwa upande wa kwao. Kama ni harusi kwenye ukumbi, ndugu wa kike ndio walikuwa wameingia ukumbini. Sasa ndugu wa kiume kiumeni hawajaingia, ambao ndio Chadema. Chadema ndio ndugu wa upande wa mume, hawajaingia ukumbini bado. Na huwezi kusema tulikuwa tuna sherehe ya kumwozesha mtu ikakamilika bila upande wa ndugu wa kiume kuingia au kiumeni kuingia ukumbini au kushiriki tendo la kumwozesha binti yao. Kwa hiyo ukiniuliza mimi imekwendaje, nasema ni sherehe ya upande wa ndugu wa kike ambao ni sisi, ndugu wa kiume upande wa Chadema tumesusia kuingia ukumbini. Sasa sijui kama itakuwa ni sherehe au itakuwa ni harusi bora. Naamini haitakuwa ni harusi bora. Kwa hiyo sisi tukiambiwa tukae kwa ajili ya kubadilisha sheria za uchaguzi, basi Chadema ndugu wa kiumeni tunaingia. Sasa hizo sherehe walizokuwa wanafurahia wenzetu ni upande wa chama chao, lakini kuelekea kwa wananchi, chama kikuu cha upinzani nchini bado hatujaridhia kuingia kwenye uchaguzi hadi hapo sheria za kiuchaguzi au kanuni au na mabadiliko katika tume hii inayojiita tume huru wakati haijawa huru itakapobadilika. Ni kweli kuna maeneo mengi tumeyaona yamefanya uchaguzi. Mimi ni muwazi na sijawahi kuwa na kona kona katika kuzungumza ukweli. Majimbo mengi yamefanya uchaguzi ya kutafuta wawakilishi upande wa Chama cha Mapinduzi. Tumeshuhudia baadhi ya mambo ambayo sio ya kawaida sana na ndio tunaoyapigania, hasa ukiangalia jimbo la Kigoma mjini ambako Baba Levo msanii nguli katika taifa hili alishiriki kura za maoni, lakini cha ajabu walikamata kura feki ambazo zilikuwa zinaelekea kwa mgombea mwingine. Haya ndio tunaoyapigania wakina Baba Levo. Tunaposema tuungane mkono kwa ajili ya kuhakikisha tunafanya mabadiliko kwenye taifa hili, hiyo ndio maana yake na dhima. Na Mungu huwa haongopi, amewaonyesha jinsi ambavyo Chadema tunalalamika. Kura feki zimeingia, na badala ya kusitisha matokeo kwamba aliyekuwa ametikiwa zile kura asishiriki apigwe penalty, bado ikaendelea mchakato na Baba Levo kapigwa nje. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya mambo ambayo tumekuwa tukiyapigania sisi kama chama kikuu cha upinzani nchini, na hakuna asiyejua kwamba nguvu ya Chadema ni kubwa sana, kubwa mno. Ni chama kikuu cha upinzani nchini ambacho kikiingia kwenye uchaguzi, sherehe zote mlizozisikia jana zikipigwa, watu wanashangilia, wanashangilia kwa mambo mawili: kumuomba Mungu Chadema isiingie kabisa, ili at least wakipita kwenye maoni ndio wanaweza kuwa wabunge, lakini wakiingia ndugu wa kiumeni Chadema, hizo sherehe za jana huwezi kuziona maeneo mengi sana, ingawaje kuna maeneo ambayo kuna wagombea wao strong. Mimi huwa ni msema ukweli, huwezi kujiita mzee wa upako kama mnafiki mjanja mjanja.
Ukichukulia kwa mfano jimbo la Mbeya mjini, wamempata mgombea mmoja ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa, yule bwana sio anaitwa nani, lakini Sambode Patrick, yule jamaa yuko vizuri. Ni moja ya chaguzi bora ambazo nimeziona hiyo jana kwa upande wa CCM, kwamba sisi hata tukiingia Chadema lazima tujue nguvu ya opponent ikoje. Yule jamaa yuko vizuri kijamii, kwa hiyo kidogo hapo ndio pana mlima, lakini maeneo mengine ni kawaida sana. Sisi tukiingia Chadema huwa hatusazi kiporo wala ukoko, tunajijua nguvu zetu, hata sisi mwenyewe wanajua. Ndio maana wanajaribu kutubania ukutani tusiingie kwenye uchaguzi kwa ajili ya kurekebisha sheria za kiuchaguzi.
Hii ni Knews Habari.